Shalom shalom, ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, Mungu ni mwema na Mungu anafungua kweli watu. Kuna watu ambao walikuwa wamefungwa na shetani, Mungu amewafungua. Nina shuhuda ambazo ni za kweli, Mungu amewaponya watu kabisa. Mungu anaponya watu. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ndugu yangu, kuna mama ambaye yuko Babati. Yule mama alikuwa anaumwa miguu, lakini Mungu amemfungua miguu na sasa yuko huru. Kuna dada naye yuko Moshi, Kilimanjaro huko. Yeye alikuwa na tatizo la kutapika. Wakati nilipewa namba yake ya simu, nilimpigia yule dada, lakini baada ya kupokea alikuwa haongei vizuri kwa sababu kuna hali ile ya kutapika ilikuwa inamjia. Baadaye alinikatia simu, nikasema nimpigie tena. Baada ya kupiga simu, hapo hapo nikamfanyia maombi na alianza kutapika sana. Alitapika mno, katapika. Baadaye Mungu akamfungua kabisa, akawa salama. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, haya maneno ninayokuambia ni ya kweli, sio kwamba ni hadithi ninakuambia. Haya maneno ni ya kweli, Mungu amewafungua watu. Kuna mama mwingine ambaye yuko hapa Dar es Salaam, alikuwa na mwanaye ambaye mwanaye alikuwa akisoma, akipewa maneno ya kusoma hawezi kuyasomi, yani kama ufahamu wake umefungwa. Nilimfanyia maombi yule mtoto akafunguliwa. Baada ya hapo mama yake akamwandikia sehemu, nikamwambia asome. Baada ya kusoma akasoma kabisa vizuri, Mungu alimfungua. Na pia mikono yake alikuwa akijaribu kuandika, anaandika vibaya, vitu havisomeki. Nikamwombea, Mungu akamfungua mikono, mikono yake ikawa salama. Kuna mama mwingine ambaye alikuwa anaota ndoto anakula vyakula. Baada ya kuomba Mungu alimfungua kabisa. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, haya maneno ninayokuambia ni ya kweli na Mungu yupo halisi anofungua. Wewe ambaye una mtu ambaye anateseka na roho za giza, una mtoto ambaye anahangaika, yuko nyumbani anateseka, hebu nitafute hapa, tutafanya maombi. Mungu atamfungua, atamweka huru. Namba ya simu ni 0718041276. Nitairudia tena hiyo namba 07180476, au unaweza kunitafuta hapa 0744742240, 0744742240. Maombi ni bure na Biblia inasema mmepewa bure na mtatoa bure. Mungu awabariki sana sana.